Samueli wa kwanza 18 kuanzia 10. Ikawa siku ya pili yake, roho mbaya kutoka kwa Mungu ikamjilia Sauli kwa nguvu, naye akatabiri ndani ya nyumba. Basi Daudi alikuwa akipiga kinubi kwa mkono wake kama siku zote, naye Sauli alikuwa na mkuki mkononi mwake. Mara Sauli akatupa ule mkuki, maana alisema, nitampiga Daudi hata ukutani. Daudi akahepa akatoka mbele yake mara mbili. Sauli akamwogopa Daudi kwa sababu Bwana alikuwa pamoja naye, ila amemwacha Sauli. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo muhimu nataka tuangalie, watu wa kutafuta Mungu hapa. Tunaona watu wawili ambao walikuwa wanapigana vita sana. Vita hivi vya Sauli na Daudi vilikuwa vita vya siku nyingi sana. Biblia inasema kwamba Sauli aliendelea kudhoofika na Daudi akaendelea kustawi. Watu wawili walikuwa wakipigana, lakini sasa tunaona Sauli alidhoofika. Nyumba ya Sauli ilidhoofika na nyumba ya Daudi ikaendelea kustawi tu. Sasa vita vinaendelea, lakini katika hao watu wawili waangalie, mmoja anafanikiwa na mmoja anaendelea kuzorota. Na kuombea Yoyote ambaye anakupiga vita aendelee kudhoofika na wewe ustawi.
Katika jina la Yesu.
Haleluya. Yoyote atakayeinua vita juu yako aendelee kudhoofika, aendelee kuteseka, aendelee kupata shida, na wewe ukaonekana unanawiri, unanawiri, unawiri, unawiri, unawiri. Sema amen. Watu wawili waliokuwa wakipigana vita, Sauli Mungu alikuwa amemwacha, Daudi Mungu alikuwa pamoja na yeye. Kwa hivyo, kwa sababu Daudi Mungu yuko pamoja na yeye, aliendelea kustawi. Mungu akiwa pamoja na wewe utaendelea kustawi, lakini wale wanaomwacha Bwana wataendelea kudhoofika. Adui zako watadhoofishwa na Mungu na wewe utastawi. Sema amen. Biblia inaongea ya kwamba siku moja Sauli akapanga kumwangamiza Daudi, na silaha yake alikuwa ameshika ni mkuki mkononi mwake. Alikuwa ameshika mkuki mkononi mwake, na moyoni mwake akasema, nitampiga Daudi mpaka ukutani. Huo mshale utapita ndani yake mpaka ukutani, kwa hivyo yeye atakufa. Moyoni mwake alisema hivyo. Na Daudi alikuwa akipiga kinubi kama kawaida yake. Sema amen. Kama kawaida yake anapiga kinubi, anafanya ibada, yuko kiroho saa yote, yuko kiroho saa yote, anapiga kinubi. Hii ni muhimu sana kufanya ibada, muhimu sana kila wakati uwe kiroho, uwe in the spirit. Kuna kawimbo kaendelee ndani ya moyo wako, kuna kakoras kaendelee, kale kawimbo kakwaya. Sema amen. Kuna maneno ya Mungu lazima yawe yanaendelea ndani yako. Yaani kuna kitu cha kiungu lazima kiwe kinaendelea. Mguse jirani yako, mwambie usikae empty, usikae debe tupu. Mahali kuna kitu cha kiungu kinavuta kitu cha kiungu. Mahali kuna kitu cha kishetani, shetani anakuja bila kukaribishwa. Sema amen. Haleluya. Mwambie jirani yako, ni kuwe kuna kakitu ka Mungu unashinda nako, hata kama unashona pale PZ. Hakuna amen hapo. Hakuna amen hapo. Haleluya. Ni kuwe kuna kakitu kanaendelea kakiroho. Daudi alikuwa anapiga kinubi. Sema amen. Anapiga kinubi, yuko kiroho. Alipokuwa anapiga kinubi, na Sauli amejificha mahali, anatupa huo mshale, anasema huyu nitagonga mpaka ukutani. Na aliporusha hivyo, huyu jamaa Daudi yuko kiroho bwana. Jambo la kwanza, ukiwa kiroho huwa unaona silaha ya adui. Kwa hivyo jambo la kwanza, Daudi akaona ule mshale. Kuna watu wanapigwa mishale hawaoni. Sema amen. Haleluya. Sasa utauhepa vipi? Maana Daudi alipouona ndio akauhepa, ukagonga ukuta. Alipouona, muulize jirani yako, umeona? Unaona? Sikiza nikwambie, lazima uone. Kuna silaha za shetani lazima uzione ndio uzihepe. Kama hautaziona utazihepa vipi? Na kuombea kuanzia leo, Roho wa Bwana akawe ndani yako, silaha zote zikirushwa ukazione, na tena Bwana akupatie nguvu ukazihepe. Sema amen. Sema amen. Hiyo silaha ya mauti utaihepa. Hiyo silaha ya magonjwa utaihepa. Kile wamekusudia utakihepa, maana utakiona. Mwaka huu hawatafaulu, hata wapange vipi, wapange mipango yao, wewe utaiona mipango yao na utaihepa. Kwa nguvu za Bwana utaihepa, kwa nguvu za Mungu utaihepa. Utaona mshale wa adui kutoka mbali, utauona mshale wa adui. Kile anapanga adui tayari tumekiona. Wewe adui, sikia maneno haya, tumekuelewa, tunajua tekniki zako, tunajua vile umepanga, tuko na macho ya kiroho, hautatuweza kwa mara ya kwanza, kwa mara ya pili hautatuweza, kwa mara ya tatu hautatuweza, kwa mara ya nne hautatuweza, kwa mara ya tano hautatuweza, kwa mara ya sita hautatuweza, kwa mara ya saba hautatuweza. Unajua huwa wanafikiria hawaonekani. Mguse jirani yako, mwambie tunawajua, tunawaona. Sema amen. Mimi nakuombea leo. Leo nitakuombea maombi ya kwamba kila mshale wa adui hii, unaona kuna wengine mtakuwa mkiota ndoto za miaka 3 inayokuja, tayari kitu kimepangwa, wewe umekiona. Yaani macho ya kiroho tu. Hata unatembea na watu lakini unajua huyu ni adui, lakini hata sina shida na yeye maana haniwezi. Yaani macho ya kiroho. Na ukitaka hii iweko ndani yako, ni uwe kiroho wakati wote. Unapiga kinubi, kinubi. Unajua Daudi alikuwa mtungaji nyimbo, mwimbaji. Kwa hivyo alienda alikaa katika maeneo yake. Sema amen. Na wewe kaa katika maeneo yako. Hapo ndipo unatapu maeneo yako. Sema amen. Haleluya. Kuna vitu tuko navyo vinatufanya sisi si watu wa kawaida. Na tukitoka huko tunakuwa wanadamu wa kawaida. Tukiingia huko tunakuwa watu ambao si wa kawaida. Huko ndiko kuliko maisha yetu. Tunaishi miaka mingi, tunabarikiwa kwa sababu ya huko kiroho huko. Hiyo ndiyo madhabahu yetu huko. Wale wengine nao huenda huko na ndio hawatuwezi. Kwa hivyo Daudi alishinda vita. Nakumbuka ni kama mtu anapigana na rais wake. Maana Sauli ni mfalme mkubwa, Daudi hata ni kijana mdogo tu. Lakini kwa sababu alikuwa na Bwana. Sema amen. Alikuwa na Mungu huyu, Mungu mkubwa.